Waziri Junior Shentembo, how are you?
Fine. How is you?
I'm good. Mambo vipi huko? Jambo.
Niko fresh.
Nilikuwa nawaambia jamani, waziri ameni inspire sana kitu ambacho amekifanya kwa mlemavu ambaye tulimuona, ulinitumia even the video. Apparently nilikuomba ile video, niliona kwenye Insta story yako and I was like, you know what, I think we need to talk about this. Ni watu wachache ambao wanajitolea maarufu kusaidia jamii na wazunguka, hasa walemavu au watu wenye uhitaji. We kama moja kati ya football players mahiri kabisa wanaowakilisha Taifa Stars, nini kilikuvutia kumsaidia mlemavu yule?
Kwanza mi namshukuru Mungu kwa sababu napendwa sana na watoto. Yaani watoto wananipenda sana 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 sana, na baadhi yao ni hao ambao kidogo ni walemavu, so the way wanaonyesha love kwangu na mimi nakuwa napata ile hamu, napata uchungu wa kuwasaidia, sababu sio huyo tu ambaye tulionana Dar es Salaam, ila hata kipindi niko Dodoma yupo mmoja ambaye naye alikuwa anakujaga mpaka uwanjani. Huyo alikuwa mlemavu wa miguu kabisa, hawezi kutembea.
Okay.
Ya, so nilimnunulia wheelchair hii ya kutembelea ya, kwa hiyo akiwa anakuja uwanjani anakuwa anapata wepesi. So the way watoto wanavyonipenda basi ndo narudisha upendo kwao. So siangalii yukoje, lakini hicho ndo kitu ambacho kinanivutia.
Unarudi. Waziri Junior Shentembo ni mtu wa namna gani nje ya uwanja wa mpira?
Ni mtu ambaye anapenda jamii
Okay.
ya,
Anapenda jamii and
ya sana, kwa sababu mi napenda kutembelea mpaka hospitali, haijalishi iwe ni wodi ya watu wazima, ya watoto, ya wazee hivyo, lakini nikiplani bana, mwezi huu nitaenda hospital, so naandika barua kuomba kwenda hospitali husika, then natafuta baadhi ya vitu napeleka.
Okay.
So ni mtu ambaye nabezi sana kwenye jamii, kwa sababu kuna maisha baada ya hiki kitu ambacho tunakifanya.
Lile goli ulilofunga dhidi ya Zambia ukiwa na Taifa Stars ni goli lenye thamani ya kiasi gani kwako, yani katika career yako ya mpira?
Sipati kulielezea thamani yake, lakini kwa sababu ndo first time call up na ikawa ni first time international game na nikascore, yani I wish hata mama yangu angekuwepo, basi goli ningempa yeye.
Jamani,
Yeah,
hiyo inaitwa
nilijisikia vizuri sana.
that is a very strong and powerful statement. Ungetamani mama yako angekuwepo, basi lile goli ungempa yeye.
Yeah.
Wanasema upendo wa mama kwa mtoto wa kiume ni endless love, ni upendo ambao hauishi, lakini same ina apply kwa upendo wa baba kwa mtoto wake wa kike, ni love ambayo haiishi. Mama yako angekuwa proud na wewe kiasi gani kuona unafunga goli lile dhidi ya timu ya Zambia katika michuano mikubwa kama ile?
Before kucheza mpira, kipindi niko mtoto kabisa, nakumbuka nishawahi kukaa na mama, tulikuwa jikoni tunapika, yeye anapika, basi namwangalia hivyo, nikamwambia moja, nitacheza timu moja kubwa kati ya Simba na Yanga. Niko mtoto, akawa anashangaa, akaniambia basi nakuombea. Siku ambao nasajiliwa Yanga hakuwepo kwa sababu alifariki miaka 4 nyuma. So bado angekuwa, yani sijui nisemeje, lakini Yani always nakuwa namkumbuka.
I hope she's very proud of you.
Yeah, sana.
Una mke?
Yeah, na mtoto mmoja.
Mtoto namjua, mtoto mzuri.
Mtoto mzuri anaitwa Hanin.
Being a father, kuwa baba kwa mke na mtoto wako hivyo uko naye na majukumu yako ya kimpira, saa nyingine mnakuwa kambini muda mrefu na kuoni familia yako. How do you even balance your work ethics na you being a father home?
Nakuwa nikipata time hata siku mbili tatu naondoka, lakini muda mwingi kwa sababu tuko mbali, nakuwa simu yangu haichezi mbali.
Okay.
Always napenda niwaone hata kwenye simu, niwajulie hali, lakini mara nyingi lazima normal call haimati sana, lakini ile WhatsApp call ya video najua the way wakoje hivyo.
Na ukiwa nyumbani na mke wako huwa labda unampikia au vitu gani romantic unakuwa unamfanyia? Tukitoa you being the football player, sasa nyumbani as a husband, ni vitu gani unafanya hasa kwa mke wako?
Napika
Oh.
sometime mtoto kama hivi namuogesha, nambadilisha nguo yani hivyo.
Oh. Lovey-dovey.